Connected.
Jumamosi ya weekend iliyopita kuamkia Jumapili, taarifa ya msiba Costa Titch ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo iliteka sana vichwa vya habari baada ya Costa kuanguka kwenye stage na kufariki dunia papo hapo. Hiyo ni taarifa ambayo nilikuletea hapa nikakuwekea na kutolea ufafanuzi na namna gani ambavyo kifo cha Costa Titch kilitokea, si ndio eh? Na taarifa zikawa ni nyingi kwamba ameanguka kwenye stage, amefariki dunia, walimwaisha hospitali, lakini Mungu alikuwa amempenda zaidi. Lakini pia vile vile baada ya kuanguka alianguka mara mbili, wakamuokota na kumpeleka hospitali. Sasa kuna taarifa nyingine ambayo wameitoa familia baada ile ya kwanza ambayo nilikuwekea hapa, namna ambavyo walithibitisha msiba huo kutokea. Sasa hii ni taarifa nyingine kupitia mitandao ya kijamii, imeelezewa kwamba mazishi au shughuli ya kuagwa kwa mwili wa Costa Titch imehairishwa na kusogeza mbele, ambayo shughuli hiyo itakuwa ifanyike leo na mazishi kufanyika weekend hii. Lakini kutokana na taarifa za ghafla za kumwaga superstar Costa Titch, imebidi familia wasogeze mbele ili kuwawezesha baadhi ya watu na mashabiki wadau kushiriki katika tukio hilo la kumwaga Costa katika nyumba yake ya milele. Hiyo taarifa imetolewa na familia, ambayo taarifa inasema ya kwamba tunasikitika kuwafahamisha kuwa kumbukumbu ya Costa Titch itahairishwa. Hii ni kutokana na baadhi ya mashabiki na genge la Titch kitaifa na duniani kote ambao wangependa kuwa sehemu hii, ambao kwa bahati mbaya wanashindwa kufanya hivyo kutokana na taarifa fupi. As well as we know, kama tunavyojua Costa ameshirikiana na watu kwa umoja, angependa kuwa na kila mtu ambaye anampenda na ambaye anamuunga mkono, wote kuwepo pamoja. Familia itathibitisha tarehe mpya na sehemu ambayo itafanyika tukio hilo. Hivyo tunaomba radhi kwa dhati kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Asante kwa kuelewa, na upendo wako uendelee, usaidie, uonyeshe kila wakati kwa familia, marafiki na genge la Titch la timu hiyo. Hiyo ni taarifa sasa ambayo wameitoa familia kuhusiana na msiba huo, kwamba shughuli ya kumwaga Costa Titch imehairishwa na sasa watataja tarehe husika na siku nyingine, kwa sababu tu watu wengine wapo sehemu nyingine ambao wanatamani kumwaga Costa, na yeye kama taarifa inavyosema kwamba wanatamani pia kuwepo na watu wote ambao walikuwa wanashirikiana na Costa kimsingi sana. Ndio maana wamehairisha tukio hili, na sasa ni rasmi kwamba watataja siku nyingine na tarehe nyingine na venue, eneo husika ambayo litahusika kwenda kuaga mwili wa marehemu Costa Titch. Taarifa ni hiyo hapa ambayo wametoa familia. Ni taarifa nyingi ambazo nimekuwekea hapa kuhusiana na msiba huu wa Costa Titch. Baada ile ya kwanza kuambia kwamba Costa amefariki akiwa jukwaani kwa kuanguka kwenye stage alipokuwa akiperform ngoma zake katika tamasha la Ultra huko Johannesburg, South Africa. Sasa taarifa nyingine nikakuwekea ya kuonesha kwamba familia imethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kuandika mengi sana, ikiwepo kutolea ufafanuzi namna ambavyo tukio lilivyokuwa, lakini wao imewashtusha sana. Taarifa nyingine sasa ni hii hapa ambayo anasema ya kwamba msiba tukio la kwenda kumuaga Costa imehairishwa na rasmi sasa itafanyika siku nyingine, ambao watatoa tarehe rasmi na kuthibitisha namna gani ambavyo tukio linatakiwa kuwa, na vile vile watu ambao wapo naye karibu, walikuwa naye karibu, watakuja sehemu gani, yani kwa maana ya kwamba venue, eneo husika ambalo tukio linaenda kufanyika. Hiyo ni taarifa ambayo nimekuletea hapa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjimbo wa Burudani. Andika kwenye comment uniambie maoni yako ni wapi, mawazo yako ni yapi kutokana na taarifa hii ambayo imetolewa na familia kwenda kwa mashabiki, lakini pia wanafamilia wengine wa Costa, kutokana na kwamba wako mbali na hivyo wanatamani kuona kwamba kila mtu anafika ili kumuaga Costa katika nyumba yake ya milele. Asante sana, fuatilia About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu mbele yake pia kuna alama ya kengele, ibonyeze na hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.